Yes, hacha tungenda shemeji yetu mwanangu. Shemeji yetu mwanangu anaitwa Aziz Ki. Aziz Ki mwana, watu wengi walitupa madongo baada ya kusikia anatembea na Hamisa Mobetto. Hivi karibuni Aziz Ki bwana amepata tuzo. Okay, baada ya kupata tuzo alienda kupokelewa uwanja wa ndege na Hamisa Mobetto na gari kali ilipaki pale, na Aziz Ki aliingia kwenye gari kali Hamisa Mobetto, kisha wakaondoka. Okay, tuzungumze kwanza kwa mahusiano kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, na mchezaji nguli kabisa sasa hivi kwenye Yanga African, na pia anafanya vizuri sana sana katika uchezaji wa mpira. Pia ameonyesha ubora wake tangu mwaka 2024 mpaka mwaka 2025. Nadhani unalijua hilo. Aziz Ki tangu ameingia Tanzania kuja kucheza mpira, kusema kweli hatujaona utofauti kupunguza kiwango wala kurejea kwenye kiwango cha chini, yani kiwango chake kipo juu tu yeah. Hivi karibuni ilikuja gumzo kubwa sana sana kuhusu Aziz Ki na Hamisa Mobetto, baada ya watu wengi kusema Aziz Ki anatokana na Hamisa Mobetto, wengine akasema no no no, haiwezekani. Watu wakasema trend nini, watu wakasema oh, sijui wanatrendisha tu, hakuna ukweli wowote ule wa mahusiano kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Lakini yote ya yote unashangaa kwamba kuna ukweli ambao unasemekana kwamba Aziz Ki ni kweli anadondoka na Hamisa Mobetto. Hivi karibuni ndio imeonyeshwa live siku ambayo Aziz Ki ameshuka Tanzania baada ya kwenda kuchukua tuzo. Tulimwona Aziz Ki alikuwa na kocha wake na watu kibao tu, lakini Aziz Ki aliacha magari yote ambayo yamekuja kumpokea, lakini Aziz Ki aliingia kwenye gari la Hamisa Mobetto. Yes. Na nahisi kama alikuwa anaumwa mguu hivi Aziz Ki, kama ukimwangalia vizuri kwenye sheet clip ya video hapo, hebu angalia vizuri hapo anapotembea. Yeah, anapotembea anahisi kama anatesa kwenye mguu, anatembea kama anachechemea kidogo hivi, lakini yote ya yote Aziz Ki sasa hivi kwenye ubora zaidi na anaonesha ubora wake kwenye uwanja. Yanga Afrika ni bwana katika usajili ambao amefanya vizuri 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 sana Tanzania kwa kipindi kama hichi ni kumchukua Aziz Ki. Aziz Ki hajawahi kuonyesha kiwango cha chini kwa sababu anaonyesha na ubora zaidi. Yes. Licha ya kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini bado anaonyesha kiwango chake kipo. Ujue watu wengi sana wanasema oh, mchezaji mpira akiwa ameingia katika masuala ya mapenzi huwa anapungua kiwango, sijui unatakiwa kuenda kuingia kwenye mpira kwenye mechi, ukikaa kambi usikwichikwichi, watu wakazungumza maneno mengi sana, lakini Aziz Ki sijajua, lakini si unajua watu wanasema kwamba ni uongo, lakini kwamba sisi tunavyoona kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto ni kweli kuna jambo, yani kuna jambo. Najiuliza swali moja pale kuna magari mengi sana, makocha, wachezaji wenzie wamekuja kumpokea. Kwa nini Hamisa Mobetto? Kwa nini Hamisa Mobetto? Yaani kwa nini apande gari la Hamisa Mobetto kama kweli hawa kwichi kwichi? Yes. Sababu tukiangalia picha ambazo zimetrend mtandaoni huko Instagram, TikTok na Facebook na mitandao mingine ya kijamii ni kwamba Aziz Ki anatoka na Hamisa Mobetto, na ukiangalia picha zao walivyokaa wana spendi moja na mbili, lakini wanaonekana kwa sababu kwenye lafu. Yes. Lakini Hamisa Mobetto alipohojiwa alisema tu ni rafiki na Aziz Ki no, hajafunguka moja kwa moja, lakini kunaonyesha kuna kitu. Hebu Hamisa Mobetto tuweke wazi, sisi mashabiki zenu tunataka kujua kati ya wewe na Aziz Ki kuna kitu gani hapo katikati? Yaani kuna ule ndabu ndabu yaani kuna udambu gani hapo katikati? Je, kuna mahusiano kweli? Eti kuna mahusiano kweli ama mnatotia? Maana watu wengine wanasema oh, sio kiki, sijui Hamisa Mobetto alikuwa anafungua duka lake akawa anatrendisha. Wengine wakasema sijui Hamisa Mobetto hivi na hivi, Hamisa Mobetto sio anafanya biashara zake, ndio maana akamchukua Aziz Ki kama ni promotion. So watu walizungumza mengi, lakini promotion imeisha na kama duka lishafunguliwa, lakini je, kinachoendelea sasa ni duka? No, kwa sababu naona sasa kuna maisha mengine yanaendelea, lakini kuna love ya kweli inaonekana kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Kurudi nyuma kidogo, Hamisa Mobetto ni msanii wa kuigiza na pia ametoka na Diamond Platnumz, na sio kutoka tu, wana mtoto na Diamond Platnumz. Na hapo nyuma kuna kiki zilitokea kwamba Hamisa Mobetto alikuwa amemsingizia Diamond yule mtoto, lakini yote kwa yote, lakini sasa hivi nafasi ile imekuja kuzibwa na Aziz Ki.
Japo wanakataa kututhibitishia, lakini sisi ambao tunasikiliza na tunafuatilia mitandao ya kijamii ya online na tunafuatilia Instagram, TikTok, Facebook na mitandao ya kijamii, tunasemaje kwa picha hizi? Nasemaje kwa picha hizi? Kwa video hizi zinazotrend mitandaoni, kwa video ambazo zinatrend mitandaoni kuangalia Aziz Ki na Hamisa Mobetto, mimi naona kama hata kama walikuwa wana act, sasa kuna love imejenga kwa kweli. Swali najiuliza kitu kimoja mwanangu, na wewe jiulize ile swali. Kwa nini Hamisa Mobetto alipopaki gari yake na Aziz Ki alipotoka kule moja kwa moja kwenye gari la Hamisa Mobetto? Hilo swali la kujiuliza. Kwa nini Aziz Ki alipotoka uwanja wa ndege alinyoosha moja kwa moja kwenye gari la Hamisa Mobetto? Na kwa nini akapanda gari la Hamisa Mobetto? Na kwa nini asipande gari yoyote ile akapanda gari la Hamisa Mobetto? Kwa hiyo kuna muunganiko mkubwa kati ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Wewe angalia short video kwanza hapo juu. Huyo ni Aziz Ki. Ya, anatembea, muangalie vizuri. Anachechemea nadhani hapo kama na mguu wake unamsumbua kidogo. Lakini ukimwangalia kuna gari imepakiwa hii hapo ya. Umeona gari inafunguliwa mlango. Yes. Gari hiyo amepanda Hamisa Mobetto, lakini Hamisa Mobetto hajaonekana. Lakini gari hiyo ni Hamisa Mobetto. Aziz Ki kaingia gari ya Hamisa Mobetto. Na kuna wachezaji wenzake kibao na kuna gari kibao ambazo zimekuja kumpokea, lakini kwa nini Hamisa Mobetto? Tuulizane mimi na wewe shabiki yangu. Kama hakuna jambo linaendelea sawa. Kitu gani ambacho kinaendelea hapo kati ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki? Wewe, mimi nachaji ongeza kwenye moja nimeongeza sifuri kwamba kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto kuna kitu kinaendelea. Kama hawajakwichi kwichi basi wana dalili ya kukwichi kwichi. Kwa sababu vitu vingi vinaonekana. Ukiangalia kwenye performance yao, matembezi yao, furaha yao, picha zao na vitu vingine na ukaribu wao, tunagundua kwamba jamani, kwa mtoto wa kiume yoyote, kwa chance aliyopewa kama hii na mtoto mzuri kama Hamisa Mobetto, kumwacha ni ngumu sana. Yes, kwa mtoto mzuri kama Hamisa Mobetto ukifunguliwa naye chumbani, alafu mtoto kama Aziz Ki kumwacha ni ngumu sana. Wa ndugu zangu, mimi naamini kwamba yote wa yote kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto kuna kitu katikati. Wenje kwenye comment mwanangu niambie, je, kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, je, kuna jambo ama hakuna jambo lolote? Mimi naamini kuna jambo mwanangu. Sijui wewe ambao unanisikiliza, lakini mimi nataka nishare na wewe kwenye comment hapo. Njoo kwenye comment hapo chini, sema je, unavyoona wewe kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto kuna jambo linaendelea ama hamna jambo lolote linaendelea? Mimi navyoona kuna jambo jamani, kuna jambo. Na wewe ndio comment yako, sema hapo kwa jambo gani linaendelea. Mimi naamini kuna mapenzi hapo katikati japo tunaficha fichwa. Okay ndugu yangu, naomba subscribe, ucomment, like channel yangu pendwa sana Relax TV, na channel Relax TV ndio channel namba moja kabisa hapa town ambayo inatoa udamu udamu wote wa mjini. Yaani mtandaoni, Instagram, TikTok na sehemu zingine zote unaweza kupata udamu udamu. Basi njoo channel yetu ya Relax TV na wapenda sana. Siku njema.